Wameutoa tena Azam sasa. Sopu kwa Pasco Msindo, amenyanyua ndani, Sopu! Wanaandika goli la kwanza Azam FC kupitia Abdul Suleiman Sopu. Dakika ya 11 ya mchezo inakuwa dakika ya furaha kwa Azam Football Club. Mashabiki wa Azam FC tayari wameona kile ambacho walikifuata Azam Complex, akiendelea kuwaonesha Azam FC kwamba hawajakosea kumtoa kwa ugosi wa Kaya Coastal Union na kumleta jijini Dar es Salaam, si kwa kuangalia magorofa wala magari au SGR, isipokuwa ni kuifanya kazi ya matajiri wa fedha na boli. Cross ya maana na umaliziaji wa viwango. Ali Tindo. Nassor Saadun piga pasi ndani ya kupenyeza kwa Gibril Sillah. Goli la pili wanaandika Azam Football Club. Gibril Sillah dakika ya 16 anamfurahisha mwenyekiti wa Azam FC. Angalia alivyopigwa pasi ile na Nassor Saadun, pasi moja tamu ya kupenyeza ikatua kwenye mguu wake wa kulia, akaicontrol na akapiga shuti kwa mguu wake kushoto. Zilizoteseka ni nyavu, aliyetabika ni Selemani Fikirini Bakari na waliofurahi ni Azam Football Club. Yahya Zaid Sopu anaekewa Idi Selemani Nado, cheza vipas Sillah! Gibril Sillah anatumia vyema maarifa na akili walizokuwa nazo Idi Nado na Abdul Sopu. Kazi bora, kazi njema ambayo wanaifanya Azam inafurahiwa vyema na mashabiki, lakini huenda nyota njema ya asubuhi ya kesho ikawa inaonekana jioni ya msimu huu wa 2024-2025 kwa Azam FC. Angalia cutback pass ya Idi Selemani Ali ikakutana na mguu wa kushoto, mguu wa maarifa, mguu wa dhahabu wa Gibril Sillah, akaiweka mara ambapo Selemani Bakari hakuweza kwenda wala kufikiria kwamba mpira ungekwenda. Yasin Mustafa amepoteza. Yahya Zaid Omar ametishia, imetengwa kwa Idi Nado. Goli la nne wanaandika Azam Football Club. Shughuli ilianzia hapa baada ya kujichanganya. Yasin Mustafa Salum akapokwa umiliki wa mpira na Braziliano Yahya Zaid Omar, kisha akautenga ule mpira kwa Idi Selemani Ali Idi Nado. Alichokifanya ni kutandika bakora kwa mguu wake kushoto na mpira kujaa kambani ulipomshinda mlinda mlango Selemani Fikirini Bakari. Amefurahi. Yasin Mustafa amepoteza. Yahya Zaid Omar ametishia, imetengwa kwa Idi Nado. Goli la nne wanaandika Azam Football Club. Shughuli ilianzia hapa baada ya kujichanganya. Yasin Mustafa Salum akapokwa umiliki wa mpira na Braziliano Yahya Zaid Omar, kisha akautenga ule mpira kwa Idi Selemani Ali Idi Nado. Alichokifanya ni kutandika bakora kwa mguu wake kushoto na mpira kujaa kambani ulipomshinda mlinda mlango Selemani Fikirini Bakari. Chilambo Sopu, Abdul Sopu kwa Nassor Saadun. Goli la tano la Azam FC linafungwa na striker Nassor Saadun baada ya kazi nzuri ambayo ameifanya Abdul Suleiman Sopu. Alitengeneza goli kipindi cha kwanza, Nassor Saadun anafunga mwenyewe kipindi cha pili. Azam wamefunga kwenye vipindi vyote viwili, wamefunga manne kipindi cha kwanza na wanafunga moja kipindi cha pili. Cross nzuri, cross ambayo inamwambia nini afanye Nassor Saadun, na alichoambiwa afanye ndicho alichokifanya. Goli la tano wanaandika Azam Football Club.